Kama unahisi umemaliza kuona vitu vyote hapa duniani, ndugu yangu nakwambia umekosea. Boniface Hamisi ni kijana ambaye anatokea katika mkoa wa Mbeya, ambaye amejichukulia umaarufu mkubwa sana katika mtandao wa TikTok kwa kuwa na uwezo wa kuigilizia sauti ya yule mtafsiri wa movie ya Yesu. Boniface Hamisi aligundua kipaji chake cha kuigilizia sauti za watu mbalimbali akiwa kidato cha pili, lakini leo ukubwani kabisa ndio amekuja kutoboa na kufahamika na watu wengi zaidi ndani na nje ya nchi. Hapa tunajifunza kitu kwamba kama una kitu chako na unaamini katika kitu unachokifanya, basi usikate tamaa. Siku moja Mungu atakufungulia milango nawe uweze kufahamika ulimwengu mzima. Boniface Hamisi anafanya shughuli ya ujenzi kwa sasa, na clip zake nyingi alizokuwa akirekodi alikuwa akionekana akiwa site, kwa sababu yeye anafanya ni fundi ujenzi. Hivyo nasi kama Enea TV tukaona tumtembelee mjengoni, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimuita Yesu wa mjengoni na vitu kama hivyo.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Zaka, niaminini na mimi. Mimi naondoka naenda Itua kuandaa saiti, lakini nitarudi tena niwachukue, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Kwa nini mnafadhaika? Kwa nini mna mashaka mioyoni mwenu? Angalieni mikono yangu na miguu yangu, nipapaseni muhakikishe kwamba mimi ni fundi.
Imechafuka. Kipara.
Na hii ndio maana ya mambo niliyowaambieni nilipokuwa pamoja na ninyi, kwamba tutajenga mawe Isyesye na kule Ilomba, baadaye mikono yetu itaharibika. Lakini msifadhaike kwa sababu
Ya, mambo vipi? Kwa majina naitwa Ephraim Isaac Chongolo aka Strong Senior. Sasa leo Enea TV tumetoka mjini katika ofisi zetu ambazo zinapatikana Iyunga. Tumekuja huku katika kata nyingine kabisa. Hii kata ni ya Mwakibete, mtaa wa Shewa, katika jiji la Mbeya, Tanzania hii. Kuna Big au kuna brother ambaye ana trend sana mtandaoni kwa the way anavyoigiza ile, ukizungumzia ile movie ya Yesu ile sasa sauti iliyotafsiriwa ile lafuzi kama Yesu, sasa yeye ana trend kwa kuigiza ile sauti. So sisi Enea TV chini ya udhamini wa Infinity Captures tukaona isiwe shida, tuje huku tupige naye story mbili tatu, ilikuwaje kwaje, alianza vipi na ilikuwaje. Na hapa location hii ambayo nilipo ni mjengoni. Ukiangalia clip zake nyingi, kwa mfano ile clip ambayo ilitrend zaidi ni sehemu ambayo ilikuwa ni sehemu ya kazi. So sisi tumekuja huku huku sehemu ambayo anafanyia kazi, tupige naye story mbili tatu, na hapa nipo naye. Mambo vipi boss?
fresh fresh, poa kabisa, bomba kabisa.
Habari, mishe zinaendaje? Kama unavyomwona, yani ukiangalia zile video zake, clip zake ambazo zimetrend, na yeye yupo hivi hivi hajabadilika, ila tofauti hapa kidogo sasa hivi yupo smart, ila muda ule alikuwa kidogo muda fulani wa kazi. Hii sehemu ndo ulisema inaitwa Mwakibete?
Hapa ni Mwakibete, kata ya Mwakibete, mtaa wa Shewa, ni Mbeya mjini.
Yes. Mbeya mjini.
Mbeya mjini, yes.
Waambie kabisa Wakenya, maana Wakenya wanasema huyu wa kwetu huyu. Kwa hii ni Mbeya Tanzania.
Hapa ni Mbeya mjini, kata ya Mwakibete, mtaa wa Shewa ndio nipo nafanya kazi hapa, lakini siishi hapa.
Yeah.
Mimi naishi kata ya Ilomba, mtaa wa Sai.
Kwa watu ambao hawakujui na wanakuona kwa mara ya kwanza au walikuona kwenye zile clip ambazo zimetrend mtandaoni, wakataka kujua labda huyu faza anaitwa nani, jina lake, mazingira gani anakaa na vitu kama hivyo. Kwa majina anaitwa nani?
Mimi majina yangu naitwa Boniface Hamisi.
Yes.
Jina langu la ukoo ni Mwakatugu. Na kazi zangu ndio hizi za ufundi.
Niliona pale kwenye bio yako umeandika I do construction, lakini pia na comedian unafanya.
Kwa sehemu tunafanya.
Comedian ulianza kujua kwamba wewe unaweza ukafanya comedian ni umri, ni muda gani au ukubwani hivi hivi ukajua kwamba naweza nikafanya hiko kitu?
Hiki kitu nilikiona toka nipo sekondari kwenye form 2, nadhani hapo nipo form 2. Tulikuwa tukikaa na watu, unakuta unazungumza watu wanacheka nini.
Kwa kutoka hapo ukajua kwamba hapa nina kitu hapa.
Kwa hapo baadaye nilipotoka hapo tukaanza kuzungumza zungumza sauti mbalimbali, sauti nyingi naongea. Kwa hiyo baadaye ikaonekana hii ambayo nimeitumia saizi kwenye hizi clip ambazo zimetembea ndio inafaa kuitumia mimi.
Yeah.
Nimetumia tu sauti nyingi nyingi, nilikuwa najaribu kuigiza igiza.
Kwa hiyo kumbe mbali na kuigiza ile sauti kama ya yule tafsiri movie ya Yesu, kuna sauti nyingine ambazo unaweza ukaigiza.
Zipo nyingine nilikuwa naigiza, ila kila sasa sio za watu maarufu kivile.
Inaweza ikawa tu labda hata ya Zaka pale ukaigiza.
Kama Zaka nini, unakuta uwezo huo ulikuwepo, unakuta unachukua. Kwa hiyo baadaye nikaanza kuitumia hii hapa, kaonekana ndio inaenda, watu wanasema hii hapa inafaa.
Kwa hiyo in general ni kwamba una talent ya kuigiza sauti za watu.
Yes, of course, kwa sehemu naweza nikafanya hivyo kwa sehemu.
Kwa hiyo kumbe yani nikikaa vibaya hata ya kwangu unaweza ukaiigiza hapa.
Inategemea tukikaa kwa muda gani. Maana sauti huwezi ukaichukua tu ghafla mtu ameongea hapo hapo. Kuna muda ambao umekaa umemsikiliza kwa umakini ukajua kwamba hapa naweza nikazungumza kama yeye kwa namna hii.
Comment za ukipita, kwa sababu ukijaribu kuangalia clip zako zimeenda milioni 3, milioni 1, sio watu wachache. Ukipita mtaani vipi? Zile comment za Yesu Yesu hazipo kweli?
Yaani usumbufu na upata mkubwa sana.
Kwa hiyo wanasema yule ndio Yesu yule kwenye.
Wanasema yule Yesu,
Wewe unajisikiaje mtu anapokuita wewe Yesu wakati wewe umeigiza tu ile sauti tena ya mtu aliyetafsiri movie ya Yesu?
mimi nataka niwaambie tu watu kwamba yule sio Yesu na hata ile sauti sio ya Yesu.
Yeah.
Ni mtu tu alitafsiri ile movie ya Yesu. Kwa hiyo kwa sababu imefika kwa namna hiyo watu wamemchukulia kama Yesu. Nimeona hata watu wengi wanasema ile sauti ya Yesu, lakini Yesu sio sauti yake. Hamna ambaye anaifahamu sauti ya Yesu.
Sauti ya Yesu.
Inajitegemea. Kwa hiyo mimi
Hata yule jamaa aliyeigiza ni Blind Deacon yule.
ni Brian. Kwa hiyo watu wanaposema Yesu, tunapita na Zaka sehemu nyingi. Juzi kwa Mkwajuni, yani wanatusumbua Yesu, Yesu, Yesu. Sasa wakati mwingine
Sasa comment kama hizo wewe unazichukuliaje? Yani kwamba wakuita Yesu Yesu.
sasa hakuna shida kwa sababu tayari wengine wananiita Yesu wa mjengoni, kwa hiyo inabidi uende hivyo hivyo tu uitike kwa sababu ndio kitu watu walichokupokea nacho.
Ile clip iliyotembea ile ndo ya kwanza, ile ulikuwa unaambia mimi naondoka naenda Itua nini nini nini, kuna mtu atakuja taarifa mishahara, jamaa akasema asipotulipa je?
Naenda Itua.
Hivi alikuwa ni nani yule?
Yule ni Zaka.
Ni Zaka. Zaka
Yupo hapa, yupo Zaka.
Zaka ipo. Zaka naye atakuja hapa tutaongea naye vizuri kabisa.
Sawa.
Ile ilikuwa clip ya kwanza. Ile mlivyofanya ile ili mlifanya mlijua kwamba tunafanya kitu fulani ambacho kinaweza ikaenda, au mlifanya tu just tufanye tu kama just for fun alafu tujaribu kupost?
Yani kiukweli ile haikuwa ya kwanza. Ya kwanza ilikuwa ndio ile ambayo tunasema kwa nini mnafadhaika? Zaka akawa anaonekana na maneno mengi anazungumza sana. Ile ilikuwa ya kwanza. Tukawa tumeitupia, lakini baadaye kuna mtu aliingia kwenye akaunti yangu sijui akamute sauti.
Sawa sawa.
Kwa hiyo baadaye tukafanya kuituma tena mara ya pili. Sasa hii ya pili ndio tukawa tumepost hiyo ambayo naambia mimi naondoka naenda Itua kuandaa site.
Kwa hiyo kumbe iliyoanza kwenda ni hii ya pili, mimi naondoka.
Ile ilienda kwa sehemu, lakini hii ya pili ndio ikaonekana sasa zaidi. Ila walio wengi wanajua ile ndio ya kwanza.
Kwa
Ile ilikuwepo ya kwanza, hii ikaja ikawa ya pili. Kwa hiyo ya pili ndio ikawa imeenda sana.
nchi nyingi sana nakufuatilia, ukijaribu kuangalia comment pale unakuta Kenya, Uganda, mwingine sijui Rwanda, nini nini. Kwa upande wako wewe unajisikiaje? Au kwa upande wako una plani zipi na iko kitu? Yaani sio kitu kidogo. Yaani kwa sasa hivi hapa mjengoni watu wanaweza kana kuchukulia poa, lakini huko nje wewe ni mtu mwingine kabisa. Hasa watu wanaofuatilia TikTok. Wewe mwenyewe umeniambia hapo kwamba ukipita mtaani watu wako Yesu Yesu. Kwa hiyo ni kitu kimeshafumuka. Watu milioni 3 sio kitu kidogo. Wewe kwa upande wako plani zako ni zipi, au kwa upande wako wewe umechukuliaje iko kitu kilichotokea?
Kiukweli namshukuru Mungu kwa sababu ametufikisha hapa, na sio kwamba ni uwezo wangu au ni ufahamu wangu kwamba nikafanya kile kitu. Nadhani ni Mungu tu kwamba aliniwezesha nikafanya vile. Na kingine najisikia furaha kwa sababu wananitia moyo, walio wengi wananitia moyo, wanaozungumza vibaya pia wapo kwa sehemu, ila wengi sana wananitia moyo sana. Kwa hiyo na mimi najisikia furaha. Kwa hiyo hii inanipa hamu ya kufanya kitu kingine kikubwa ili kuwalizisha wale wanaonifuatilia.
Ikitokea Kenya wakwambia wakutumia tiketi, tunataka uje Kenya. Vipi ya make wa Kenya yani ni wa kutosha. Wa Kenya tunataka bwana uje Kenya, uje na Zaka Kenya. Vipi kwa upande wako wewe?
Hata hivi Wakenya wananitafuta sana kwamba niende. Tutaenda tu. Tutaenda kwa sababu huwezi, wao nao wamekuwa ni mchango mkubwa.
Kabisa kabisa kabisa.
Siwezi nikasema tu kwamba ni Watanzania peke yao, ni Wakenya, nchi jirani, Unakuta Burundi mtu amekupigia simu, na Uganda huko anakupigia simu, huku Zambia wanakupigia simu. Kwa hiyo unajua kwamba kweli kitu kimetembea. Kwa hiyo simu zile zinapofika, mtu anapokuhitaji, nenda mtie moyo, kwa sababu naye amekutia moyo kwenye kile cha kwako unachokifanya.
Yeah, of course, of course. Sasa Zaka yuko wapi? Zaka ndio yule kule. Yupo hapa, afu ukijaribu kuangalia hii sehemu ambayo tupo ni sehemu ambayo wanapigia kazi. Kwa mfano ukiangalia ile clip ya pili kuiposti ambao wanasema mimi naenda Itua nini nini nini, walikuwa sehemu ya kazi kabisa. Kwa hiyo sisi tumeamua tuwafate kabisa sehemu ya kazi. Cameraman, unaweza ukageuza kidogo kwa dakika ukawaonyesha kwa mazingira kule kwamba wajue kabisa tupo hapa kazini kabisa. Umeona? Kama umeona wadau pale wanapiga kazi. Hii ni sehemu kabisa ya kazi. Zaka ndio yuko wapi?
Zaka.
Zaka yule kule. Umeona? Umeona? Ya, sasa mdau hapa huu tunaenda kupiga story na Zaka. Ya, tumepiga story na brother Boniface za kutosha. Ameingia kazini kidogo kama unavyomuona kule juu. Waoneshee kwanza, umeone? Sasa vile ndo akiwa kwenye nguo za kazi, na kama unavyoona kwenye clip zake nyingi ambazo anazirushaga anakuwa akiwa vile. Sasa hivi tunaenda kupiga story na Zaka. Umeona? Wakenya wengi sana wanamjua Zaka. Zaka aache usumbufu, aache usumbufu. Zaka huyu hapa sasa tumewaletea. Oya, mambo vipi Zaka?
Shwari, vipi mwanangu?
Fresh, harakati zinasemaje?
Safi mwanangu, zinaenda.
Jina lako kabisa ndo Zaka kabisa au
Mimi naitwa Zakaria Seme.
kwa hiyo Zaka ni kifupi, ni jina kabisa ambalo unalitumia?
Ehe, kwa kifupi, kirefu ni Zakaria.
Zaka Superstar sasa hivi.
Ah, nashukuru. Ni swala la kushukuru kama nafahamika na Watanzania wenzangu, ni swala la kushukuru.
Wakenya wengi sana wanasema tuleteni Zaka huku
Ah, ninaweza nikafika kwa sababu kama ni nafasi tu ambayo tunaitafuta ili tuweze kufika kwa wenzetu.
kufikia malengo.
Ndiyo,
Ulijisikiaje ile mara ya kwanza mnaona mmefanya kakitu ambako nyenyewe mkutarajia alafu kakaenda? Ulijisikiaje wewe kwa upande wako kuambia hey, watu milioni ngapi wameshatuangalia huko, ulijisikiaje?
kwa kweli sikuamini kwamba tungeweza kufika hatua kama hiyo.
Yeah. Yeah.
Yaani sikuamini kabisa, lakini nikajua tu kwamba huu ni mpango wa Mungu ambao amekusudia yeye kwamba tufike hatua hiyo, kwa sababu huenda wenzetu kuna baadhi ya wengine hawajaweza kufika, lakini sisi tumefika hatua hiyo. Ni swala la kushukuru.
Kabisa kabisa.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Zaka sasa hivi, Zaka we mitandaoni hauna account labda?
Hapana, sina.
Sasa kwa mfano watu wakazi, kwa sababu kuna baadhi ya watu kule tumekutana nao wanasema account ya Zaka vipi? Tunataka pia tumpate Zaka ile mtandaoni, tuwe tunamtumia tumie message na vitu kama hivyo. Hauna huo mpango labda unao kufungua account?
Huo mpango upo, ila kwa sababu ndo tunaanza, ikabidi nifanye utaratibu sasa wa kutengeneza hiyo akaunti yangu.
Tunaanza. Au brother Boniface pale atakusaidia.
Kwa sababu nina kiongozi wangu Boniface pale. Tutaweka mambo sawa.
Hii ndo site hivi. Hivi hata ile clip ya kwanza kabisa mlirekodia mazingira haya au ilikuwa ni site nyingine?
Hapana. Kule kulikuwa kunaitwa Isyesye.
Ah, ilikuwa Isyesye ndo anasema nitaenda Itua.
Cha. Ndo ambako tulirekodia, ambavyo vinafuata, tuka tunabadilisha mazingira, tuka tunarekodia upande mwingine.
Una neno labda kwa kumalizia ungeweza kuambia nini watu ambao, afu pia Boniface aliniambia huko mtaani unakuta mnapita mnaitwa itwa Yesu Yesu, ni kweli kwa kitu?
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Kwani mtaani masupastar kabisa, mshakuwa watu wakubwa.
Ndo hivyo, ndo hivyo. Kwa hiyo ninashukuru. Kwa hiyo la kumalizia ni kwamba mimi ni Mtanzania,
Ndio ndio.
nipo Mbeya mjini, na hapa nilipo nipo kikazi zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo sio mzaliwa wa Mbeya, ila ni mwenyeji wa Mbeya, lakini kuzaliwa kwangu mimi nimezaliwa Kyela,
Ah, Kyela kabisa.
wilaya ya Kyela,
Yeah, Kyela.
kijiji cha Busale ndo nilikozaliwa mimi.
Ah.
Kwa mimi ni Mtanzania, Nimekulia kwa Wanyakyusa, lakini mimi asili yangu ni Mndali.
Unawaambia nini sasa wale fans zako ambao wanakufuatilia huko mtandaoni?
Waendelee kunifuatilia. Waendelee kunifuatilia.
Kuna vitu vizuri vinakuja na brother Boniface.
Nina uhakika. Nina uhakika.
Au sio? Basi poa poa kaka basi.
Shukrani mna.
Kwa hiyo hizi ndo kazi zetu za kila siku hizi.
Hizi ndo tunaendelea kudili nazo.
Ya, kama unavyoona hivi hapa washikaji wanapiga kazi hivi nini construction. Kwa hiyo mazingira haya ukijaribu kuangalia zile video asilimia nyingi sana zile video mbili zilizopost ambazo zimeenda walikuwa na post mazingira ya kazi, na hizi ndo kazi ambazo wanafanya za construction, ujenzi. Kwa hiyo sisi tumetoka huko tumetimba huko ili tuwaonyeshe maisha halisi ya Zaka pamoja na ndugu yetu Boniface ambaye yupo kule juu. Na hapa sio muda Boniface naye atakuja ili tuweze kufunga interview yetu tukaendelea kufanya mambo mengine. Kwa upande wetu sisi, kwa wale mashabiki ambao walikuwa wanasema bwana mkatuletee Zaka, na hisi deni litoka limeisha. Zaka huyu hapa na mmemjua kiundani, amejielezea historia yake fupi na watu ambao mlikuwa mnamsupport, ameomba muendelee kumsupport. Na wale mliokuwa mnadai account yake ya Instagram na mitandao mingine, suni kwa sababu yupo na fundi Boniface kule, suni anaenda kumfungulia na yeye anakuwa anapatikana huko mitandaoni. Yeah. Kwa hiyo kwa wakati huu hapa tunamsubiria Brother Boniface hapa aje ili tuweze kufunga, tufanye hata ka clip kamoja hapa tukiwa na shikaji hivi wa kutosha, tu enjoy, umeona bana. So maisha mafupi, kwa tuna enjoy kihivyo. Zaka bwana, shukrani sana bosi wangu.
Tuko pamoja. Tuko pamoja.
Shukrani sana. Pamoja sana.
Tuzidi kukamatana.
Pamoja sana.
Uhakika.
Yeah, so tumeongea vitu vingi sana na Brother Boniface, na kwa muda huu hapa amevaa sasa jezi zake. Ya, hata zile clip zake unaona akiwa katika jezi hivi muonekano fulani hivi. Yeah. Kwa muda huu hapa tunataka tufunge. Yeah. Sasa tutamgia pia nafasi Brother Boniface aongee chochote na yeye kabla tujafunga. Wewe unaweza ukasema nini brother kwa mashabiki zako wote ambao wanakufuatilia?
Mi ni washukuru wote wanaonifuatilia, wanao comment, wanao share, wanao like, wote nawashukuru kwa sababu wananitia moyo kama nilivyosema mara ya kwanza. Inanipa nguvu hata kuendelea kutengeneza vitu vingine. Kwa hiyo niwashukuru sana wote wa Tanzania ambao wananitia moyo na nchi jirani wote.